Hello wapendwa, hamjambo. Leo nataka kuweza kujifunza kuhusu gharama ya kutokuwa karibu na Mungu. Kutokuwa karibu na Mungu ya maisha kitu gani? Kutokuwa karibu na Mungu ya maisha ya kwamba uko mbali, uko mbali kabisa na Mungu. Mawazo yako na fikra zako hazipelekani na Mwenyezi Mungu. Unachofanya ama unachofikiria haipelekani na mambo ama mtazamo wa Mungu. Pendwa, ya kuweza kuelewa gharama ya kutokuwa karibu na Mungu ya maisha yaje? Kukua mbali zaidi, kuwa na maisha yako mwenyewe, unajitegemea mwenyewe. Kila kitu fanyacho unafanya kulingana na mawazo yako, sio ya Mungu. Angalia saizi wana wa Israeli katika kitabu cha Second Chronicles chapter 15 verse 1 to 7. Isome vizuri polepole kwa wakati wako mzuri, but nitasoma katika kitabu cha hiyo verse 3. Verse 3 inaniambia kwamba hapo tangu zamani ama wakati wa kitambo wana wa Israeli walikuwa hawana Mungu wa kweli, walikuwa hawana mchungaji ama kuhani wa kweli, walikuwa hawana sheria za kuonyesha kwamba wamefanya makosa. So hawakuwa, walikuwa wakiabudu sanamu, walikuwa wakifanya mambo yasiyopendeza mbele za Mungu. Wachungaji hawakuwa wenye kusema ukweli, walikuwa wanasema uongo ili waweze kupata, waweze kufaidika katika maisha yao wenyewe. Wapendwa, kukua mbali kuna gharama, kukua mbali na Mungu kuna gharama. Walipitia shida, walipitia changamoto za hapa na pale, lakini Biblia inasema verse 4 ya kwamba walipogundua, walipomgeukia Mungu katika msiba wao na kumtafuta Mungu aliweza kuonekana kwao. Mpendwa, ni muhimu kumkaribia Mungu, ni muhimu kumtafuta Mungu wakati ungali hai, kwa sababu unapokuwa ukizembea kumtafuta Mungu, siku zinakuja ambazo utaweza kuumia na kupitia shida na kupitia changamoto ambazo itakuwa too late kwako. Saa hizi nikisema Bwana asifiwe, mtaanza kuniangalia hapa mkisema kweli huyu mtu ametoka wapi? Lakini ukweli ya kwamba nchi yetu saa hizi inapitia shida kwa sababu tuko mbali, tuko mbali na Mungu, mawazo yetu haiko karibu na Mungu. Tena after break tuweze kuendelea, tuweze kujua shida iko wapi.